Serikali itawafanyia majaribio upya madereva ili kuepusha ajali za barabarani kufuatia vifo vya watu 20 katika ajali tofauti za barabarani katika kipindi cha muda wa wiki 3. Waziri wa Uchukuzi Kipchumba Murkomen aliyefika mbele ya kamati ya bunge amesema serikali itawarejesha barabarani maafisa wa halmashauri ya NTSA ambao watashirikiana na polisi wa trafiki kuhakikisha ni magari yaliyoidhinishwa ndiyo yatakayokuwa barabarani na madereva watakaokiuka kanuni za trafiki watakamatwa. Mwanahabari wetu Abdiaziz Hashim na taarifa ya kina kuhusu mipango ya serikali ya kupunguza ajali za barabarani.
Saa 48 baada ya wanafunzi 11 wa chuo kikuu cha Kenyatta kufariki katika ajali ya barabarani eneo la Maungu, kaunti ndogo ya Voi, Waziri Kipchumba Murkomen alifika mbele ya Seneti kuangazia hatua zinazowekwa kudhibiti ajali za barabarani.
Mr. Speaker, the statistics show that most of the accidents are as a result of drivers' behavior.
Murkomen aliambia maseneta kuwa serikali itarejelea msimamo wake wa kuwajibisha madereva wanaokaidi sheria za barabarani.
The Speaker, drivers who are carrying human life should be retested so that we know those who are competent. We test even up to their alcohol content and the drug abuse possibilities among the drivers.
That the ministry and the government revisit the way the transporters, either passenger or cargo or whatever, is being managed by all of us.
Kwa mujibu wa halmashauri ya kitaifa ya uchukuzi na usalama NTSA, Wakenya zaidi ya 3,000 wamefariki au kujeruhiwa katika ajali za barabarani kuanzia tarehe mosi Januari hadi tarehe 11 Februari mwaka huu. Idadi hiyo imeongezeka ikilinganishwa na kipindi sawia mwaka jana ambapo watu 2384 walifariki au kujeruhiwa. Abdiaziz Hashim, Darubini.